Kwingineko, wakazi na viongozi kutoka kaunti ya Trans Nzoia wanataka serikali kupewa muda kutekeleza ajenda zake, huku baadhi yao pia wakitaka idara ya polisi kuhakikisha wanawalinda waandamanaji na pia kuzuia uharibifu wa mali wakati wa maandamano. Mwanahabari wetu Michelle Atamba na mengi zaidi.
Baadhi ya wakazi na viongozi wa Trans Nzoia wanasema kuwa ni lazima serikali ya Kenya Kwanza ipatiwe fursa ya kutekeleza wajibu wake kabla ya kuanza kukosolewa, kwani ni muda mfupi tu tangu kuingia afisini.
Bado anajaribu kutengeza. Mimi hata MCA ile pesa napewa ya ward bado sijamaliza yale ahadi nilipea watu. Wape William Ruto nafasi in the next 2 years, vile nimesema, William Ruto atakuwa amebadilisha uchumi ya taifa la Kenya. Vile vile hata Raila Amolo Odinga angekuwa hapa, hakuna maajabu sana. Wacha nikwambie mambo ya uchumi. Mambo ya uchumi is international, it's not only in Kenya.
Viongozi wale ambao wanatengeneza hii maandamano watilie maanani sana kukemea vile vitendo vya looting na destruction of property. Hilo jambo watilie maanani sana ili yale maandamano yaambatane na ile provision ya constitution.
Sasa serikali imetakiwa kuhakikisha kuwa wanaruhusu maandamano yaendelee, ijapo pia waweze kuwatia mbaroni wale ambao watakiuka au kuvunja sheria wakati wa maandamano hayo.
Kunao viongozi wa maandamano ambao lazima waambie watu yao tukienda kuandamana nini tunaenda kufanya. Alafu upande wa serikali, serikali ina uwezo na ina vifaa vya kutosha kulinda rasilimali za wananchi ya watu wao, kwa sababu hiyo ndio kazi, hiyo ndio jukumu yao. Jukumu yao si kuwapiga ama kufanya nini. Jukumu yao ni kuhakikisha kwamba pande hii wamechunga usalama ya waandamanaji, watu wasitokee kando wakora kuja kuwavamia ama militias wakitokee kando kuja kuwavamia. Pande hii pia wahakikisha wanachunga rasilimali za wananchi.
Swala kuu kutoka kwa wakazi na viongozi kutoka kaunti ya Trans Nzoia ni kwamba ni lazima pia viongozi watafute mwafaka wa kuhakikisha kwamba gharama ya maisha inarudi chini bila kuhusisha fujo katika mazungumzo yao. Michelle Atamba nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao.